Ebani, unaweza kuhisi labda Dogo Janja alikuwa ni mtabiri au alikuwa ameona au kesi ambayo yatatokea yaliyotokea juzi kati ya Harmonize na Wolper, sababu ukisikiliza ngoma yake vizuri kabisa Kidebe, kuna line ambayo Dogo Janja anasema kwamba mapenzi ya sinema ni ya Harmonize na Wolper. Sasa nikone sio kesi, kwa tupige story na Dogo Janja bana, ilikuwaje mpaka akapiga hii line kwenye ngoma yake na alimaanisha nini?
Yani mtu ukishakuwa na mpenzi star, hiyo ni filamu tayari. Maisha yenu ni filamu, watu wanafuatilia maisha yenu kama filamu, ushaelewa eh? Ni sinema. Alafu kingine mapenzi yao jinsi yalivyokuwa yanaanza, watu walikuwa wanachukulia kama drama nini, lakini mwisho wa siku wanakuja kuona wako serious. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo yani. Yeah, mi kwa mimi yani siko interest nao pia sana. Ni verse tu zile. Yani interest na mapenzi yao, sababu mimi na mapenzi yangu. Siko interest nao yani mapenzi yao. Unajua kila mtu ana mitikasi yake bwana. Kila mtu ana mahaba yake.